Huyu mwanamke ni mkubwa kuliko Ali, kwa hiyo anaitwa dada, dada yake Ali ibn Abi Talib. Sote sisi tunamsikia Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib tunamsikia, tumsikii? Ni katika wale maswahaba wakubwa, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Sasa huyu Ali anaitwa Ali ibn Abi Talib, Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Sasa huyu Ali ibn Abi Talib dada yake anaitwa Ummu Hani binti Abi Talib. Ummu Hani binti Abi Talib. Ummu Hani binti Abi Talib, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamuoa Mama Khadija, hajamuoa nani? Mama Khadija. Mtume alimtaka Ummu Hani, alipeleka posa kwa Abu Talib, kwa ami yake, akamwambia baba, niwezeshe huyu. Lakini akawa huyu Ummu Hani ameshatolewa posa na mwanamume mwingine anaitwa Hubaira binti wa Abi Wahab. Alikuwa kuna mwanamume tayari ameshamtolea posa. Kwa hiyo Abu Talib akasema, da, ningekuozesha lakini kuna mtu ashakuwahi, kashatoa posa. Ikashindikana, lakini alikuwa awe ni katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mambo yanayoshangaza, huyu ni mwanamke aliyemkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuolewa. Si mwanzo alimtaka, ikawa kashaposwa. Baadaye, baada ya Mtume kupewa utume, huyu akasilimu. Baada ya kusilimu, mume wake akakataa kuingia katika Uislamu. Alipokataa kuingia katika Uislamu, hakuna ndoa ya mmoja Muislamu mmoja si Muislamu, hakuna ndoa ya hivyo. Ikabidi ndoa ikafanyaje? Ikavunjika, kwa sababu mwenzie mmoja kaingia kwenye Uislamu, huyu mmoja amekataa kuingia katika Uislamu, ndoa ikavunjika. Ilipovunjika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata Ummu Hani. Alikuwa Mtume anampenda sana mwanamke. Kumbuka pale mwanzo alimtaka, akawa kashaposwa, eh? Baadaye Mtume kashapewa utume sasa. Huyu mwanamke tayari ana watoto hawa, watoto hao wanne. Mke akaingia kwenye Uislamu, mume akakataa, ikabidi ndoa ivunjwe. Ndoa inavunjika hapo, mmoja akiwa Muislamu, mmoja akiwa akikataa kuingia kwenye Uislamu, ndoa inavunjika. Ummu Hani akafuatwa na Mtume swalla sallam, akaambiwa nataka nikuoe. Kuna wanawake wengi walikuwa wanaitafuta hii fursa, kuolewa na Mtume, Kuolewa na Mtume, lakini mwanamke huyu alikataa kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikilize, huyu mwanamke alikuwa na sababu, si kwamba alimkataa kwamba hamjui Mtume fadhila zake, ubora wake. Baada ya kuambiwa akasema hivi, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min sam'i wa basari, wallahi mimi nakupenda wewe zaidi kuliko hata macho yangu na masikio yangu. Yaani kama nitaambiwa wewe hapo upigwe hata ngumi au mimi nitolewe jicho, nitawaambia mimi nitolewe jicho, wewe ubakie salama. Nakupenda zaidi ya macho yangu na masikio yangu. Ewe Mtume, mimi nakupenda zaidi kuliko masikio yangu na macho yangu. Wa haqu zawji adhim, na haki ya mume ni kubwa, haki za mume ni kubwa, haki za mume ni kubwa. Fa akhsha, ninaogopa Mtume, si kwamba nakukatalia, lakini ninaogopa in aqbaltu ala zawji, utakaponioa nikabezi kwako wewe, nikawa nakuhudumia wewe tu jinsi ninavyokuheshimu, an udayya baadhi sha'ni waladi wa waladi, ikapelekea mimi kupoteza kuwahudumia watoto wangu na kujihudumia mimi nafsi yangu. Mimi nishakuwa na watoto wanne. Watoto wananitegemea mimi niwaangalie, mimi napambana kwa ajili yao. Naogopa Mtume utakaponioa na mimi na hao watoto, nikaanza kuangalia wewe jinsi ninavyokupenda, lakini pia ninavyojua cheo chako kwa Allah, nikakuhudumia wewe tu mpaka nikapoteza haki za nani? Za watoto wangu.
Lakini pia wa in aqbaltu ala waladi, na kama nitabezi kwa watoto, niwaangalie watoto wangu, ninaogopa an udayya haq zawji, ninaogopa kupoteza haki ya wewe mume wangu. Yani kama nitawaangalia watoto, mara sijui nimeogesha, mara sijui wanangu hawajakula, mara sijui haja nini, wajamkuta mume kaja, hujamwekea hata maji ya kuoga. Yatokea itokee? Hujakuta mume kaja, hata chakula hujamtengea, umwambia kiko kule kachukue. Kachukue. Asante, kachukue, kachukue baba. Nayo kwani huna mikono? Jamani, wanaume wa siku hizi wanagubu. Ah, umefanywa gubu lipi nawe? Kisa umeambiwa chakula hujaweka. Sasa huyo anasema haki ya mume ni kubwa, mimi naijua. Wewe Mtume, mimi nakupenda sana, ukinioa na mimi nishakuwa na watoto wanne, ninaweza nikapoteza haki yako wewe au nikapoteza haki za watoto. Ima nikuangalie wewe zaidi, watoto wakose haki zao kama mimi mama, au niwaangalie watoto, wewe utakosa haki zako, sitaweza kukuhudumia vizuri. Mtume, nakuomba niache, usinioe, mimi nitabakia tu kuwa muumini wako wa kawaida, niwaangalie watoto wangu. Na yeye huyu mwanamke hakutaka tena kuolewa na mwanamume mwingine. Asema mimi nitawaangalia tu watoto wangu, nitawahudumia tu watoto wangu. Walipokwenda wengine wasema, nimemkatalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nije nikukubalie wewe? Mimi nimetaka kuwalea watoto wangu tu. Huyu mwanamke akakataa, akawa anawaangalia watoto wake kwa kuogopa haki ya mume kwamba hataweza kumtekelezea haki zake vizuri. Dada zangu na mama zangu, leo huu ni mfano wetu kwa Ummu Hani. Ummu Hani binti Abi Talib kamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa, kamkatalia kumuoa kwa sababu anaogopa hata mtekelezea haki zake au atapoteza haki za watoto. Tuelewe kwamba haki ya mume ni kubwa, haki za mume ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama ningekuwa nina nafasi ya kuamrisha mtu amsujudie mtu, basi ningemwamrisha mke kumsujudia nani? Kumsujudia mume wake. Lakini hakuna ibada ya sijda isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama mume atakuwa anatoka usaha mwili mzima, mke akaanza kufuta usaha ule kwa mdomo wake, kwa ulimi wake, mpaka akamweka sawa, akasafika, bado hajatekeleza haki ya mume ipasavyo. Kuonyesha kwamba mume ana haki pamoja na kwamba na mke naye ana haki. Mume ana haki na mke naye ana haki. Lakini yote huyu mwanamke anatuonyesha mfano, analeta ujumbe kwa wanawake wengine wawe makini na waume zao, watekeleze haki za waume zao, watafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa nani? Kwa waume. Kama utakufa mume wako yuko radhi, ni sababu ya kuipata janna. Ukifa mume wako amekasirikiana, umekasirikiana naye, umemkimbia. Kuna watu wanakimbia ume zao, hiyo anamkimbia kabisa, alafu akifika huko da asema mimi sina mume, atafuta mtu mwingine aolewa. Hakuna ndoa ya hivyo. Kama hujaachwa huko hakuna kuolewa tena huko. Watu wanafikia kuyafanya. Awe mume ana mapungufu yake anakufanyia, lakini wewe tekeleza haki zake kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Mume anifanyia hivi, anifanyia hivi, huyo anapata dhambi na anakukosea wewe na hakutekelezei haki kama yeye anavyotakiwa wewe umtekelezee, lakini yeye hakutekelezei. Wewe tekeleza za kwako, ili mkiulizwa, mimi Allah, mimi nilitekeleza wajibu wangu huu hapa, yeye ndio alikuwa anitekelezei. Thawabu zake unazibeba au uzibebe? Kule hakuna mlipe basi 50,000 mlipe. Kule ni mijithawabu, itachukuliwa mijithawabu yake utapewa wewe. Lakini wewe usikubali kukosa kumtekelezea haki zake kwa sababu eti kuna haki yeye hakufanyia. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema haya maneno, Mtume akampongeza mwanamke huyu, si kwamba eti aliona akanikataa. Mtume akasema ni kweli kabisa, huyu mwanamke amesema maneno mazito. Hakika Ummu Hani amesema maneno mazito ya laiti wanawake wengi wangekuwa wanayafahamu, laiti wanawake wangekuwa wanayafahamu. Akatoa ujumbe, na ujumbe huo upo mpaka leo katika vitabu umeandikwa. Haya yote ni story, hii ni story yote anazungumzia Ummu Hani.
Lakini hapo nimewambia kwa ufupi kutokana na wakati wetu, tumesema tutumie dakika 5 tu kuangalia mwanamke wa mfano, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tumwige Ummu Hani. Semeni amin. Mmoja katika sifa aliyokuwa nayo Ummu Hani alikuwa yuko Ummu Hani huyu tunamzungumza. Mmoja katika sifa zake alikuwa yuko na yeye mwanamke unatakiwa uwe kidogo. Moja katika sifa za mwanamke aliyekuwa bora ni kuwa yuko vizuri. Sio yuko vizuri kiumbo, hata nguvu. Hata nguvu. Ukiwasoma wanawake wakiwa maswahaba, wakati wao wametoka wanaenda zao vitani, kule katika majumba yao wamewacha wanawake, na adui akija mzee wanakuja kumkuta ashauliwa. Sio nao watakimbia, tumevamiwa. Wanapambana, wanawaua. Ummu Hani, kuna wanaume walikimbia wawili. Walikimbia huku, walikuwa wanafukuzwa na Ali ibn Abi Talib, wanataka kuuliwa hawa jamaa. Walipofika kwa nyumbani kwa Ummu Hani, wakasema tuombe tusaidie, tusaidie. Ummu Hani akafungua mlango akawaingiza. Akamwambia tulieni hapa. Kukaa kidogo Ali anakuja. Ali anataka ingie ndani, akaambiwa hapa uingii. Wacha watu wasukumane, mtu na kakake. Sukumana sukumana mpaka akafunga mlango, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke akaenda akamwambia Ali, kuna watu wanataka waue, lakini mimi nimewapa hifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akaambia mwambieni Ali kuanzia sasa sije akawaua watu. Sisi tunampa hifadhi aliyepewa hifadhi na Ummu Hani. Kama Ummu Hani kaamua kuwapa hifadhi ya watu, bila shaka ni watu wema, na hata kama si Waislamu, sisi tutakaa nao kwa amani mpaka pale watakapotaka kutoka katika mji wa Madina. Ishara ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na nguvu. Wewe mpaka unapambana na Ali. Ali alikuwa ni jasiri, lakini alipambana naye na akaweza kuwatoa wale wanaume wawili katika mikono ya Ali, akawapa hifadhi, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe mwanamke, kuanzia leo kama ufanye mazoezi, fanya mazoezi. Sawa. Sawa. Yaani ukisikia mwanamke hasa katika zama zetu, yani mwanamke usiwe legelege. Kuna wanawake hapa mpaka mtoto wake, yule mtoto wake ashindwa hata kumshika akampiga kofi. Ashindwa, hawezi. Wewe mwanamke wa vipi? Ha? Yaani mpaka mtoto hapo anakufanyia kosa pia ashindwa shindwa kumshika kidogo mtoto, ukamtingisha mtoto. Mtoto akajua nina mama. Ha? Nina mama eh. Wewe ndio mlezi, al-ummu madrasa. Watoto wenyewe ndio hawa. Akipinda ujue wewe una dhambi zako pia. Mtoto akipinda. Kwa hiyo sikubali mtoto anaharibika, wewe unamwangalia tu. Yaani mtoto pia ajue mama. Na wapo wanawake wa hivi au hamna? Kuna nyumba mimi nazijua ni mume yule mke ndio ngangari, dume ndio limekuwa kama teja. Halina kauli, lakini mke kasimama anaiangalia familia vizuri. Sasa na wewe kuwa hivyo. Kuwa hivyo. Moja katika sifa mwanamke ni kuangalia watoto wake vizuri, kulea vizuri. Hata pale ndani siku kaja jirani anakuja analetaleta ndizo sizo, unaweza hata kidogo ukamshika tai naye akajua, ah, kumbe mama yake fulani yuko sawa. Kwa hiyo moja katika hii sifa hiyo mwanamke alikuwa yuko shujaa, ni shujaa. Mwanamke pia anatakiwa awe shujaa kwa ajili ya mambo yake ya kidini na mambo ya familia yake, kuilinda familia yake. Kuna wakati kutatokea dharura, unahitajika ushujaa. Juzi Kenya mlisikia lile tukio eh? Kuna mwanamke, kuna jamaa alimuua simba. Alimuua simba. Wakati wako shamba wanalima, akatokea simba. Kutokea simba juzi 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 hii Ramadhani, kutokea simba, mwanamke akakimbia, mume akaanza kupambana. Mwanamke afika kule akasema, we namwachaje mume wangu alio na simba? Mwanamke akakata bonge moja la jigongo akaja huko. Mume kashikwa na simba, mwanamke apiga simba. Walimpiga mpaka wakamuua mtu na mume wake. Pamoja na kwamba nao wote walijeruhiwa, lakini simba walimuua. Ushujaa kama huu. Sasa mwanamke wewe atafuta juba alishika mama waanza kupeperusha, umwacha mume wako aliwa hapo. Aliwa na simba. Wavua mpaka nguo, wakimbilia mtaani huko. Pambana na wewe, wamwachaje? Aulizwa na vyombo vya habari, ahojiwa, haya vipi, umepata wapi ujasiri? Anasema mimi mume wangu nampenda, sikuwa tayari kumwacha aliwe na simba.
Mimi ningekuja mpaka mjini nikatoa taarifa kwamba kuna mtu aliona simba huko, hata mkienda nyewe msingekuta mifupa tu. Lakini nilikimbia kwa ule mshtuko. Kufika mbele akasema, yule kashashikwa yule. Na mwachaje yule? Akakata bonge moja la gongo. Akaenda kwenye simba pale. Simba kang'ani, jamaa kang'ania na simba, yeye analo ile simba alimja magongo. Mpaka wakafanikiwa kuliua, nao wamejeruhiwa, jeruhiwa, wamepasuliwa pasuliwa, lakini wamemuua. Ushujaa kama ndio anavyotakiwa mwanamke awe. Sio mwanamke panya, panya anapiga kelele mtaa mzima, nini panya? Wacha panya, kuna mtu mende. Mwanamke wewe kweli utaweza kuangalia watoto wewe? Mende. Haya, ukifanya hivyo mtoto wako afanyeje? Wewe ukifanya hivyo mtoto afanyeje? Hatutaki wanawake wa hivyo, tunataka wanawake mashujaa. Uislamu unataka watu mashujaa. Panapohitajika nguvu watumia nguvu. Panapohitajika nguvu wafanya? Watumia nguvu. Iwe hivyo. Allah awajalie muwe ni katika wanawake wema, wanawake ambao watakuwa ni sababu ya kuipata janna. Muende peponi mkakae na kina mama Khadija, kina mama Aisha, kina Ummu Hani, kina